Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ikiwa leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2022, kamanda mkuu wa kikosi cha KMKM Komodo Azana Hassan Msingiri anaadhimisha na kufurahia kutimiza mwaka mmoja tangu kukabidhiwa cheo hicho cha kukiongoza kikosi maalumu cha kuzuia magendo KMKM. Komodo Msingiri aliapishwa rasmi na kamanda mkuu wa idara maalumu na vikosi vya SMZ Dr. Hussein Mwinyi tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2021 na kuanza kazi rasmi tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2021. Katika mazungumzo yake na waandishi wa habari huko katika makao makuu ya KMKM Kibweni, Komodo Msingiri amemshukuru Dr. Mwinyi kwa kumpatia nafasi hiyo na kueleza mafanikio yake aliyopata ndani ya mwaka mmoja.
Kwa na mimi kwa upande wangu nikasema kwa sababu leo nimetimiza mwaka mmoja tangia kukabidhiwa kikosi hichi cha KMKM na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Kamanda Mkuu Idara Maalum na SMZ Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwanza kabla ya yote, shukrani nyingi ziende kwake kwa kuniona mimi ninafaa kunikabidhi kikosi hichi kikubwa, ndiyo mboni yake. Ni heshima kubwa kwangu, na mimi naamini kwamba kwa muda mwaka mmoja niliyofanya yanamfurahisha, kwa sababu hajaniita kunikosoa.
Pia Komodo Msingiri ametumia fursa hiyo kuelezea mipango yake katika mwaka wake mpya wa kazi, ikiwemo ununuzi wa meli ya mizigo ambayo itakuwa ina uwezo wa kubeba kontena 60.
Katika awamu hii ya 8, mwaka mmoja Komodo Msingiri, nimeweza kuimarisha doria baharini. Nimeweza kuimarisha doria baharini. Doria nimeziimarisha kwa nguvu zangu zote, kwa sababu magendo ni moja ya jukumu langu mama. Unaposema KMKM lazima uzungumzie na magendo, udhibiti, udhibiti, udhibiti. Tumedhibiti magendo kwa asilimia kubwa sana. Waandishi wa habari na wananchi ni mashahidi kwenye hilo. Tumekuwa tukikamata, tukifuatilia. Nimenunua vyombo vingi kuhakikisha kwamba doria za baharini zinakamilika. Na hivi leo wakati nilikuwa juu nilikuwa na saini mikataba mingine ya kuongeza vyombo pamoja na mashine zake kwa ajili ya udhibiti wa bahari. Sitaki mchezo kwenye bahari. Ukiingia baharini hakikisha kwamba umejitosheleza, umejikamilisha, kwa sababu utapokuuliza maswali yangu kujibu lazima nipande na wewe juu. Watu wangu hawako tayari kupokea aina yote ya zawadi. Umekuwa akikataa zawadi aina mbalimbali. KMKM iko kwenye hatua za ununuzi wa meli ya mizigo Landcraft ambayo ina tani 1500. Hatua za mwanzo za mazungumzo, initial meeting, zimeshakaa. Kwa hiyo tunaendelea kuweza kujipanga kuhakikisha kwamba tunakamilisha hilo, na taarifa zetu hizo ziko kazi za juu. Sasa hivi tunakamilisha taratibu ili tuweze kupata support inayostahili meli hiyo iweze kununuliwa.
Bila shaka hizi ni jitihada za kupongezwa sana, kwani Komodo Msingiri amefanikiwa sana katika kipindi cha mwaka mmoja, na hii imeonyesha dhahiri kwamba Dr. Mwinyi hakukosea katika uteuzi huu. Nikiripoti kutoka makao makuu ya KMKM Kibweni, mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.